Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Maandiko yanasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Tunaona haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anaongea na Yohana katika kisiwa cha Patmo alipokuwa akimpa ufunuo wa mambo kadha wa kadha, na moja ya ufunuo ambao Yesu Kristo alimfunulia Yohana ni pamoja na maelekezo yale makanisa saba. Na tunaona kabisa katika kanisa hili la Efeso alipewa maelekezo haya ambayo tumeyasoma, na akawa anasema ya kwamba waambie wa Efeso kwamba mimi najua wao ni Wakristo kabisa, wameokoka kabisa na wananipenda na wanachukia dhambi, wanayachukia matendo ya Wanikolai ambao hata mimi nayachukia. Na pia wameshawajaribu wanaojiita mitume ambao si wa kweli, na wameona kabisa na kushuhudia kwamba si wa kweli, kwamba wana kiu ya kupata neno lisilogoshiwa, wana kiu ya kuwaona watumishi ambao ni original, kwamba wamewaangalia wale fake wote na kuwaweka pembeni. Kwa hiyo anasema, lakini katika yote mnayoyafanya na katika ibada mnazozifanya na kuyachukia maovu, kuna jambo moja kwenu halipo. Anasema kuna upendo wa kwanza umepotea. Kwa hiyo hao wa Efeso walikuwa wanampenda Mungu katika hali ya kawaida, au hata tunapoona naongea hapa tunaona kanisa ambalo lilikuwa likimpenda Mungu na kuchukia uovu, lakini Mungu ana shida nalo hili kanisa. Kuna kitu Mungu anakimisi na anachokikosa kwenye kanisa la Efeso ambalo Mungu anamtuma Yohana kwenda kuwaeleza na kusema andika, ni kwamba wamepoteza ule upendo wa kwanza. Na hii ni kitu muhimu sana ambacho Roho Mtakatifu kanirudisha tena katika somo hili, kwamba upendo wa kwanza. Na hiki ni kilio kwa watu wengi, hata kwenye ndoa unakuta sio kwamba wanalia hawapendwi, na wengine wanaumia, sio kwamba hawapendwi, lakini kuna upendo wa kwanza umepotea. Ile kipindi cha uchumba kuna mambo yalikuwa yanafanyika mpaka ukasema aisee, kweli nimepata mme, kweli nimepata mke. Lakini baada ya muda unakuta yale mambo ya kwanza yamepotea, kwa sababu kama mngekuwa mnagombana kwenye uchumba, mnapigana, mnadharauliana, na kwenye kipindi cha uchumba, ni hakika wewe mama ungesema hapana, mimi sipo tayari kuolewa na wewe, au wewe baba ungesema hapana, mimi siko tayari kukuoa. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuvutia, halafu kasema yes, nipo tayari, halafu baada ya muda vikapotea. Kwa na Mungu naye katika kanisa la Efeso kuna vitu vilikuwa vimeonyeshwa vya upendo uliokithiri kwa Mungu, lakini kuna vitu vimepotea. Kinachoambiwa pale si kwamba wamemwacha Mungu, sio kwamba Waefeso hawampendi Mungu, lakini wamepoteza upendo wa mwanzo. Na hii ni ujumbe kwa sisi ya kwamba kuna namna ambapo tunatakiwa tuyatathmini maisha yetu. Je, upendo wa kwanza kwa Mungu upo? Unajua, unaweza ukawa unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana kila siku, Unaweza ukawa ni muumini kila siku, unaweza ukawa unatoa sadaka vizuri, unatoa mafungu ya kumi vizuri, lakini je, upendo wa mwanzo? Upendo wa mwanzo ni nini ambao Mungu anaudemand? Kuna mambo fulani ulishawahi kuyafanya kwa Mungu. Kuna kujitoa fulani ulishawahi kujitoa kwa Mungu. Kuna nyakati ulitoa fedha, kuna nyakati ulitoa muda wako, kuna nyakati uliweza kutumika, kuna nyakati uliweza kutumia karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, na kuna nyakati ambapo hukuweza kuangalia chochote kama ni namba moja. Namba moja ilikuwa ni Mungu. Lakini kuna nyakati zimekuja sasa, aidha baada ya kupata kazi, ama baada ya kuoa, ama baada ya kufanikiwa, fedha kuongezeka, upendo wa mwanzo umepotea. Sasa anasema hapa ya kwamba nenda kakumbuke mahali ambapo ule upendo wa mwanzo umepotea, tubu. Maanake usipotubu, naja kwako nitaking'oa kinara kilichowekwa mbele yako. Anaposema anaking'oa kinara, ni kwamba atayang'oa mafanikio yaliyowekwa ndani yako, atang'oa amani iliyokuwa ndani yako, atang'oa furaha iliyokuwa ndani yako, atang'oa karama, vipawa vilivyo ndani yako, atang'oa ubunifu, kibali kilicho ndani yako. Kwa sababu gani? Kuna mahali umepoteza upendo wa kwanza. Kwa hiyo ni vyema sana kutafakari ni mahali gani ulipopoteza upendo wa kwanza. Rudi, karekebishe, tubu, anza upya, tengeneza maisha mapya. Angalia upendo ule ambao ulishawahi kuufanya hapo awali kwa Mungu, rejesha tena. Unajua Mungu anaongea na wana wa Israeli, anamwambia Musa, kawaambia wana wa Israeli wanitolee mimi vile ambavyo mioyo yao inawapa kupenda, ili nipate kuangalia upendo wao kupitia kile wanachokitoa. Na tunaona kabisa Mungu anamfurahia Ibrahim na kumwambia Ibrahim, hakika umenipenda kwa kumtoa mwanao wa pekee, wala hukunizuilia. Basi kwa sababu hiyo, kama kukubariki nitakubariki, kama kukuongeza nitakuongeza, kama mchanga wa baharini na kama nyota za angani. Anasema na utakuwa baba wa mataifa mengi, na utakuwa baba wa mataifa, utakuwa ni baba wa imani. Na kuanzia leo hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahim. Mungu anaongea yote hayo kwa kuangalia upendo. Na tunaona Mungu mpaka Ibrahim anakufa, upendo wake kwa Mungu haukuwahi badilika. Hamna mahali ambapo Mungu anaongea kwa habari ya Ibrahim kupoteza upendo wake, kama alishawahi kumtoa mwanaye wa pekee. Na Mungu anaangalia pia kwenye kona ya kutoa, anapima upendo. Na ndio maana akasema katika kitabu cha Wakorinto anasema mtu yeyote asitoe kwa huzuni, atoe kwa moyo wa kupenda. Kumbe utoaji ni kitu kinachoambatana na pendo. Kwa hiyo Mungu anapowaambia wana wa Israeli wamtolee, ili aone mioyo yao, apate kupima upendo wao. Je, kuna viwango gani ambavyo unaweza uko tayari kumtolea Mungu? Je, uko katika level ipi? Je, unaweza kumzuilia Mungu chochote? Je, unaweza ukamzuilia Mungu? Kuna watu walishawahi ambiwa na Mungu ndani kwa ndani, toa kitu fulani, toa kitu fulani, na wakazuia. Lakini yamkini kipindi ambapo bado hawajabarikiwa walikuwa wako tayari kutoa kitu chochote, lakini baada ya kubarikiwa kuna vitu vimewatenga na upendo wa Kristo. Sasa tunarudi tena kwenye maandiko. Unaona Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo tunaona connection ya upendo ni kutoa, kwamba huyu mtu Mungu amempenda mwanadamu, amenipenda mimi na wewe, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila aminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo umejificha kwenye kutoa. Je, unaweza ukautoa muda wako kwa Mungu? Je, unaweza ukatoa karama zako, vipawa vyako kwa Mungu? Je, unaweza ukatoa fedha yako, Isaka wako kwa Mungu? Je, unaweza usimzuilie kile kitu ambacho uko nacho ukakitoa kwa ajili ya Mungu? Kama utarejesha upendo ule wa kwanza, Mungu, unaweza ukawa ni Mkristo, lakini Mungu anatafuta the first love, upendo ule wa kwanza. Na Mungu anasema katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 tukianza kumbulia mstari wa 35, anauliza ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Mungu? Yaani Mungu anaangalia ule upendo wake kwetu, alafu anasema hivi ni nini Kinachoweza kututenga na upendo ulio ndani ya Kristo Yesu? Sasa anasema hivi, naomba nisome. Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida ama ni adha au ni njaa au ni uchi ama ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwamba hakuna, iwe ni dhiki, iwe ni udhia. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo? Ni nini kitakachoweza kutenga? Kuna mtu akaniambia, mchungaji, nimeamua bora nisitoe kwa maana nimeshatoa fungu la 10 lakini sijabarikiwa. Sasa hapo tunaanza kuangalia, je, ulikuwa unampenda Mungu ama ulimtegesha Mungu? Maanake kuna genuine love na fake love, na tunajua hata katika maisha yetu ya mahusiano kuna mtu mwingine anakupa sio kwamba anakupenda. Kuna mtu mwingine anakupa ili basi tu akutumie. Kuna mtu mwingine anakupa kitu kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo kuna genuine love ambayo yani hata iwaje haiwezi kukutenga na upendo wa Kristo ulio, upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuna upendo ule ambao Mungu anautafuta ulio ndani yetu kwa Mungu. Je, tupo tayari kusimama na Mungu? Je, Mungu yupo tayari kutuangalia na kuturidhia ya kwamba hakika hawa watu wananipenda? Je, ni upendo upi sasa? Ndio hapo napotaka tuweke sawa kwamba si upendo wa kawaida. Unaweza kuwa unaenda kanisani, yes. Unaweza kuwa unafanya vitu vyote, unaweza kuwa unalisikiliza neno. The first love. Hii ni kitu ambayo hakuna unaweza ukaelekezwa na mchungaji au yoyote. Yaani hata mimi hapa ninahubiri kwa sehemu, lakini the truth, ukweli kabisa uko ndani yako. Wewe ndio unayejua kuna level gani ulimpenda Mungu. Kuna watu wengine baada ya kuolewa tu upendo wao kwa Mungu umepotea. Walikuwa wanaenda mikesha, wanaenda watu wa kujitoa kanisani, wapo wanafanya huduma, wanafanya hiki. Baada ya kuolewa na kuoa tu, upendo wa mwanzo ukaondoka. Asa mume wangu amenizuia, full stop. Au mke wangu amenizuia, full stop. Mimi nilimwambia mke wangu, siku nitakapokuzuia kwa habari yoyote ya Mungu, ignore me. Achana na mimi, yani achana na mimi. Na nilishamwambia na yeye, nikamwambia mahali pote mke wangu, I love you, nitakunyenyekea, kama mume bora sana, lakini when it comes to God, inapokuja kwa Mungu, yani naomba unielewe ya kwamba namba moja Mungu, wewe namba mbili. Tukubaliane kabisa kabla hatujafunga ndoa, ujue ya kwamba mpenzi wangu wa kwanza ni Mungu, halafu wewe ni wa pili. Are you ready? Anasema yes, I'm ready. Hata mimi mpenzi wangu wa kwanza ni Mungu, halafu wa pili ni wewe. Then tunakubaliana. Usije ukamdanganya mtu ukaambia wewe ndio the everything, wewe ndio sijui nini nini, alafu ukasahau ya kwamba yupo mpenzi wako wa kwanza ambaye akikwambia amka unaamka, akikwambia lala unalala, akikwambia nenda unaenda, akikwambia rudi unarudi, kwa sababu huyo ndio the only one, ndio namba moja. Mungu asa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hakuna sehemu utakaweza kuigawa ule moyo ukampa hata mpenzi wako wa mwilini. Asa mpende kwanza yeye kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa kila kitu. Akili yangu yote kwanza nitaitumia kwa Mungu, alafu the rest ni itarudi kwa mke wangu, alafu baada ya hapo ndio anafuatia wengine wengine huko. Kwa hiyo ni lazima haya mambo uyaweke clear kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lazima useme kwa mwenza wako. Ndio mambo ya kuyadiscuss, ndio mambo ya kuyajadili kipindi kabla hamjaingia kwenye mahusiano. Unaambia kabisa kwamba sikia, wote tuwe na boundaries zetu katika mahusiano yetu, na one of the boundary ambayo tunaiweka ni Mungu kwanza, alafu vingine vinafuatia, kwamba yeye ndio Alpha na Omega, yeye ndio kila kitu. Alafu baada ya hapo, when it comes to God, give my space, nipe nafasi. When it comes to God, unapokuja kwa ajili ya Mungu, ninaomba unielewe na wewe nitakuelewa.
Kwa hiyo kuna vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa viweke sawa na vinatakiwa vieleweke kabisa. Na hii ni kitu ambacho usiogope kudeclare, usiogope kuisema. Yaani bora uachwe kabisa kwenye huo uchumba, bora ndoa isiwepo, imradi tu umesema number one ni Mungu. Tusidanganyane kusema you are my number one, si wewe ndio kila kitu, wewe ndio. Hapana, there is God number one, mengine anafuatia. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza visiwe na taswira nzuri, vinaweza visisound vizuri kwa baadhi ya watu, but that is the truth. Hiyo ndio ukweli wenyewe ambao you can never hide the truth, you can run, huwezi uka run out of the truth. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane ya kwamba Mungu the only one God ndio the number one. Yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa mwisho, mengine yanafuatia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima uelewe kwamba kuna upendo, lakini kuna upendo wa kwanza, na kuna upendo lakini kuna the first love ambalo Mungu anavitafuta. Nilikuwa nafuatilia sana kithiolojia, nimechimba sana kuangalia upendo wa Efeso kwa Mungu. Haikuwa ni ya kawaida. Haikuwa ni ya kawaida. Yamkini mimi nawe bado hatujafikia kwenye upendo ule, lakini Mungu haangalii umefika kwenye level zipi za upendo this time. Anaangalia upendo wako wa kwanza ambao ulikuwa the best kwa Mungu, ulikuwaje? Halafu na sasa unatembelea kwenye upendo upi? Kwa rejea, rudi. Unajua kuna watu wanasema mbona sasa mimi Mungu, mbona mambo kama tuna ugomvi na Mungu lakini kila kitu ninakifanya. No. Unaweza ukafanya kila kitu lakini ukaondoa upendo wako wa kwanza. Yaani mimi leo ninaweza nikaamka nikalala masaa 3 kwa ajili tu ya kuupumzisha mwili, lakini the rest of the hours zote niko busy na Mungu, uko busy kuambia watu, uko busy kufanya hivi. Asubuhi uamke mapema, uandae ibada, baada ya ibada uanze kuombea watu, uanze kujimessage, uanze kufanya nini. Siku ambayo hii spidi itapungua, ninaweza nikaendelea kuwa mtumishi, ninaweza nikaendelea kumpenda Mungu na nisitende dhambi, lakini tukakorofishana na Mungu. Wapi? Kwenye upendo wa kwanza ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo you must be very careful. Yaani hili ni somo ambalo inatakiwa uwe muhimu sana, na sitaacha kukukumbusha hili somo. Nitakaa kidogo tena, nitakuja kukukumbusha tena, kwa sababu kitu kimoja ambacho unatakiwa kuelewa, shetani anaweza asikugombanishe na Mungu kwenye kutenda dhambi. Anaweza akakutenga na Mungu kwenye upendo wa kwanza, akakufanya akakutwist kidogo tu kidogo tu. Kwa wale ambao tulishawahi tumia zile redio za zamani za kutafuta frequency zinafanya group, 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 group. Yani unakuta ukitingisha kidogo tu hivi na umeshaingia kwenye channel nyingine, lakini upo tu unaongea kama kawaida, lakini kuna mahali pametingishwa. Kwa hiyo unaweza ukawa kweli ni Mkristo kabisa, unampenda Mungu, lakini kuna kona imetingishwa pale. The first love, yani lazima umaintain the first love. Mungu akubariki sana, na ninaamini kabisa somo hili litaamsha maisha yako ya Kikristo, litaamsha maisha yako ya upendo, litaamsha shauku yako ya kumpenda Mungu. Yamkini ulikuwa ni mtu mtoaji sana, yamkini ulikuwa ni mtu wa kujitoa kwa Mungu. Hebu rejesha upendo wako wa mwanzo. Tuna program ya kuununua mlima wa maombi kwa ajili ya kufanya maombi na kwa ajili ya watu mbalimbali kutoka mikoani na kutoka nchi za nje, wanaweza wakafika kwenye ule mlima na nikaweza nikakaa nao tukaomba nao, watu wenye magonjwa sugu tukakaa nao hata ni wiki ni muda gani, mpaka wachomoke pale wakiwa wazima, mpaka wakiondoka pale wakiwa wamefunguliwa. Wapo wenye mapepo aliyowakamata, wapo wenye mambo kadha wa kadha, wakipelekwa pale nikae nao kwa muda mzuri, tuweze kuwa na maombi ya muda mrefu pale kwenye mlima wa maombi. Itakuwa si mahali pa kawaida, patakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Huwa natembelea tu mahali pale, japo bado hatujapachukua, lakini huwa natembea mahali pale, nina experience ile uwepo wa Bwana ambao tayari umeshatanguliwa na kusimikwa mahali pale. Kwa hapatakuwa pa kawaida, na nakwambia yeyote atakaye kanyaga mahali pale atapokea muujiza wake, atapokea nguvu ya Mungu, atakutana na haja ya moyo. Wapo watu ambao watakuwa wanatoka huko wamekatishwa tamaa, wa maisha yamepotea, wanaona bora wafe. Na kuambia utaondoka, ukifika ukikanyaga pale, tumaini jipya linarudi, uzima mpya unarudi, uhai mpya unarudi, unaanza kuiona nuru mpya. Yani si mahali pa kawaida, nashindwa kupaelezea upaelewe. Kwa hiyo natamani kila mtu ahusike katika kununua ule mlima. Natamani kila mtu ahusike. Kwa wale watu ambao labda ndio umejoin group hauelewi chochote, basi huo mlima tunatakiwa kununua kwa milioni 20 na hizo acres za kutosha ambazo tunatakiwa kununua kwa hiyo fedha, tukishapatengeneza ndio tutaanza sasa kwa watu kujihudhurisha mahali pale katikati ya uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ni mahali muhimu sana ambapo hata wewe unaruhusiwa kuchangia. Kuna account number ya NMB ambayo nitaiweka, ambayo kama wewe yamkini hupo kwenye magrupu yetu, lakini unasikiliza wakati huu na ungependa kujua hiyo account yetu ya NMB ambayo unaweza ukachangia ni NMB, jina ni Emmanuel Myamba, alafu una namba za account ni 23 51 00 36 33 4. Nitaziandika vizuri tena, lakini pia unaweza kama imekushinda sana, ungetamani sana utumie hiyo account, ni rahisi sana, unaingia tu kwenye mtandao wako, kama ni wa Tigo ama ni wa Voda ama ni nini, unatuma moja kwa moja, inaingia kwenye, unatuma kwenda benki, alafu unaandika hiyo. Ukituma tu basi mimi taarifa inakuja kwenye message kwamba mtu fulani ameingiza kiasi kadhaa kwenye account. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo NMB, lakini kama huwezi kutumia NMB basi unaweza ukatuma kwa Vodacom, namba 0744982517 ama Tigo Pesa 0713842123 ama Airtel Money 0686953030. Halafu Mungu atakubariki kwa viwango ambavyo havijawahi kutokea, kwa sababu ni Mungu alisema na mimi ya kwamba anaenda kuwainua watu wake, wale watu wake ambao watahusika. Kwa hii ni program sio ya Pastor Myamba, hii ni program ya Mungu mwenyewe, na tayari amewaandaa watu kwa ajili ya kupitisha fedha kwao ili kuweza kulitimiza kusudi lake. Na ninatamani sana wewe ndio uwe pia wa kwanza kusema yes, Mungu nitumie mimi, nitumie kupitisha hizo fedha ili niweze kwenda kukutolea wewe. Nazidi kuomba kwa ajili ya wale ambao wameahidi, wamepledge fedha zao kwamba tutatoa kiasi kadhaa. Nazidi kuomba kwa ajili yao, nazidi kumshukuru Mungu na kuomba kwa wale ambao tayari wameanza kupunguza. Ninazidi namshukuru Mungu na kuomba kwa ajili yao, na tunaona shuhuda nyingi nyingi tu ambazo watu walitoa na mambo yameanza kufunguka katika maisha yao, na nakushauri hata wewe usisite, ungana kuzibeba baraka hizi ambazo hakika zitatengeneza alama, si kwako tu. Sadaka hii itapiga kelele kwa ajili yako na watoto wako na uzao wao, na watasahau kama ulishawahi toa, lakini sadaka haitasahaulika, itapiga kelele kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, naomba niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka baraka ndani ya maisha yako, ninatamka neema ndani ya maisha yako, na kibali katembee ndani ya maisha yako. Tembea kwenye rehema na neema siku yote ya leo. Bwana akakukumbushe, akakurejeshe katika upendo wa kwanza, na ukatubu mahali ambapo ulikosea, na ukarejeshe nguvu mpya ya kumpenda Mungu katika upendo ule wa awali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na roho za magonjwa, naenda kinyume na roho za uharibifu katika biashara na kazi yako, katika jina la Yesu. Natamka milango iliyo wazi, natamka uzima na uponyaji kwa yote anayeumwa. Ninaamuru neema na rehema zikawe dhahiri ndani ya maisha yako. Ninaibariki siku yako ya leo ikawe ni nuru ya ajabu na miujiza, ishara na ajabu vikatokee ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na Mungu wangu akubariki sana. Amen.